Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunasema asante kwa neema yako na upendo wako. Asante kwa siku nyingine tena ambayo Bwana tumekuja mbele zako ili tupate kujifunza neno lako, mfalme wa amani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba neema yako ya kutuwezesha kuelewa na kulitendea kazi, e Bwana, neno lako na jinsi tutakavyoelewa, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho Mtakatifu, tunaomba utufundishe katika somo hili katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu sana rafiki yangu, siku nyingine tena tupate kuendelea kujifunza somo letu lile linalosema kwamba mambo matatu ya kuzingatia ili uweze kuendelea mbele. Mambo matatu ya kuzingatia ili uweze kuendelea kubaki katika wokovu. Mambo matatu ya kuzingatia ili uweze kuendelea kubaki katika wokovu. Nimeshakueleza hapo mwanzoni kwamba unapompokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaingia kwenye safari ya kuelekea mbinguni ambayo imezoeleka kusemwa safari ya wokovu. Na kila safari yoyote kama tunavyojua, hakuna safari isiyo na changamoto. Kila safari ina changamoto zake. Na nikakueleza kwamba wewe umeokoka, wewe hujaokoka, unaendelea na safari. Kuna wanaoendelea na safari ya kuelekea mbinguni na kuna wanaoendelea na safari ya kwenda jehanamu. Lakini katika kila safari yoyote na changamoto, wewe umeokoka au hujaokoka, maana yake kuna changamoto unazipitia, kuna changamoto unakutana nazo. Hakuna mwanadamu asiyekutana na changamoto. Na nikakueleza wewe uliokoka, uliyempokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kuendelea mbele katika wokovu, ili uweze kuendelea mbele katika wokovu, unahitaji kuzingatia mambo matatu. Jambo la kwanza, hakikisha unakwenda kanisani. Kwenda kanisani. Jambo la kwanza ni kwenda kanisani. Jambo la pili nikakueleza kusoma neno la Mungu. Na jambo la tatu nikakueleza kumuomba Mungu kila wakati. Kwa kuwa tuko kwenye safari hii ya kuelekea mbinguni, tunahitaji kuvumilia hata mwisho ili tuweze kupokea wokovu, tuweze kupokea cheti cha wokovu kitakachotupa ruhusa ya kuingia mbinguni, kitakachotupa kibali cha kuingia mbinguni. Tunahitaji kuvumilia. Ukisoma kwenye ile Mathayo 24 na ule mstari wa 13, ndipo Yesu anasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo tunahitaji kuwa watu wa kwenda kanisani, kuwa watu wa kusoma neno, kuwa watu wa kuomba, ili tuweze kuvumilia hadi mwisho, ili tuweze kuendelea kubaki kwenye wokovu. Kama unahitaji kwenda mbinguni, unahitaji kubaki kwenye wokovu, zingatia hayo mambo matatu. Na kama wewe unasikiliza hili somo, ni sehemu ya tatu ya somo hili. Sehemu ya kwanza tulieleza kwa nini kwenda kanisani, kwa nini twende kanisani, kwa nini ni lazima kwenda kanisani. Tukaeleza hapo umuhimu wa kanisa juu ya mtu aliyeokoka. Lakini pia siku iliyofuata tukajifunza kwa habari ya kwa nini ni lazima kusoma neno la Mungu. Kwa nini ni lazima kusoma neno la Mungu. Tukagusia mambo machache hapo ya mambo ya msingi ambayo yanatufanya iwe ni muhimu na lazima kusoma neno la Mungu ili uweze kuendelea mbele. Lakini siku ya leo tutakwenda kujifunza kwa habari ya kwamba kwa nini ni lazima kuomba Mungu kila wakati. Kwa nini ni lazima kuomba Mungu kila wakati? Sio kuomba tu, kuomba Mungu kila wakati. Kwa nini ni lazima kwa mtu uliokoka? Kwa nini tunahimizwa kuomba? Kwa nini ni lazima kuomba kila wakati? Kwa nini ni lazima? Tumekwisha kueleza masomo mawili yaliyopita. Kwenye hili somo vipengele viwili vilivyopita tumejifunza kwa habari kwa nini ni muhimu kwenda kanisani, kwa nini ni lazima kwenda kanisani, kwa nini ni lazima kusoma neno la Mungu. Na leo tutajifunza kwa nini ni lazima kuomba Mungu kila wakati. Kwa nini ni lazima kuomba Mungu kila wakati. Rafiki yangu wewe ambaye hujasikiliza vile vipengele vya kwanza, na kuomba upite urudi ukasikilize somo la kwanza na la pili, utalipata hapo, utapata kujifunza vitu vingi kwa habari ya kwa nini ni lazima kwenda kanisani na kwa nini ni lazima kusoma neno la Mungu. Na leo hii tutajifunza kwa nini lazima kuomba Mungu kila wakati.
Kama unahitaji kuendelea mbele, unahitaji kuendelea kubaki kwenye wokovu, unahitaji mwisho wa siku uweze kurithi uzima wa milele, inatakiwa uzingatie mambo matatu. Mambo matatu. Tutaanza kusoma kwenye kitabu kile cha Luka 21 na mstari wa 36. Luka 21 na mstari wa 36, neno la Mungu linasema, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Naona anasema basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea. Hayo yote yatakayotokea, mambo gani? Mambo gani yatakayotokea? Hayo aliyoyazungumza ili tuweze kukesha, ili kwamba tukeshe tukiomba ili tupate kuokoka kutoka katika hayo yote. Hayo yote aliyoyazungumza, ukirudi mstari wa 34 ndo utapata kitu, utapata kuelewa. Hiyo 21:34 utajua ni mambo gani aliyoyazungumza. Anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo, kwa kuwa ndivyo itakavyoajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, rafiki yangu. Tazama, Yesu Kristo anatupa tahadhari kwamba yupo karibu kurudi, yupo karibu kurudi katika nyakati hizi za mwisho tunazoziishi. Yesu Kristo yupo karibu kurudi. Anatupa tahadhari, anatutahadharisha kwamba kesheni mkiomba, kesheni, kesheni basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika hayo yote. Mambo gani hayo yote tupate kuokoka kutoka katika hayo yote? Ni kwamba anasema basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi, isije ikalemewa na ulafi. Maanake usipokuwa mtu wa kuomba, moyo wako utalemewa na ulafi, utalemewa na ulafi. Pia anasema na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Usipokuwa mtu wa kuomba katika nyakati hizi za mwisho, moyo wako utalemewa na ulafi, moyo wako utalemewa na ulevi, moyo wako utalemewa na masumbufu ya dunia hii. Tunaelewa kabisa nyakati hizi za mwisho watu wako busy, wako serious, wako very serious, na ni muhimu na ni sahihi. Wako serious na maisha, hawataki kuelewa. Watu wengine wameshaacha kwenda ibadani kwa sababu anakwambia niko busy natafuta pesa. Mtu mwingine hataki kusoma neno, anakwambia niko busy natafuta maisha. Rafiki yangu, hiyo hali itakuondoka kama utakaa katika kuomba, kama utakesha na kuomba, kama utakaa katika maombi. Sema, e Bwana Yesu, ninakuomba neema yako itakayoniwezesha kukesha na kuomba, ili utakapokuja nipate kuurithi uzima wa milele pamoja na wewe, katika jina la Yesu, amen. Rafiki yangu, unahitaji neema ya Mungu, unahitaji neema ya Mungu katika nyakati hizi za mwisho. Unahitaji neema ya Mungu itakayokuwezesha kuwa mtu wa kuomba, kuwa mtu wa kukesha na kuomba, ili moyo wako usilemewe na masumbufu ya dunia hii, ili moyo wako usilemewe na ulevi, ili moyo wako usilemewe na ulafi, ili moyo wako usilemewe na masumbufu ya dunia hii. Rafiki yangu, tunahitaji kuwa watu wa kukesha na kuomba, watu wa kukesha na kuomba muda wote, kila wakati. Jambo lolote kabla hujalifanya unamtanguliza kwanza Mungu, unamwambia Bwana, ninaomba neema yako katika hili ninalolifanya, lisiniondoe katika kusudi lako, lisiniondoe katika mapenzi yako. Utakapokuja nikiwa nafanya hili jambo, basi na mimi nichukuliwe, hili jambo lisinitoe kwenye uwepo wako. Rafiki yangu, tunahitaji kuwa watu wa kukesha na kuomba, watu wa kukesha na kuomba. Yesu Kristo kuna atakapokuja, kuna wengine atawakuta wanaendelea na kazi zao, kuna wengine atawakuta wanaendelea na shughuli zao, kuna wengine atawakuta wanaendelea na biashara zao, kuna wengine atawakuta wako shambani wanalima, atawakuta huko. Lakini kitu kitakachomfanya mtu achukuliwe ni yule ambaye amekesha. Maana yake katika kazi anayoifanya bado alert inalia kwamba Yesu Kristo yupo karibu kurudi, bado connection ipo ya yeye na Mungu. Maanake amekesha katika kuomba, amekesha katika kuomba. Maanake Yesu atakapokuja, wewe kama haujakesha, haujakaa katika kuomba, maanake hautosikia, hautosikia, hautosikia. Rafiki yangu, huwa naambia watu hivi kwamba Yesu Kristo atakaporudi, Maana yake hatutasikia sisi kwa masikio ya mwili na damu na nyama, hatutosikia kwa masikio haya, hatuwezi kusikia kwa masikio haya ya mwili na damu na nyama, kama vile ambavyo mtu akikuita unasikia. Sivyo. Ile parapanda itasikiwa kwa masikio ya rohoni, kwa masikio ya rohoni ndio tutakayosikia, na ndio maana hayaathiriwi na mazingira, hayaathiriwi na usingizi, yani hayaathiriwi na kazi. Maana yake wewe kama masikio yako ya rohoni yanasikia vizuri, hata kama unafanya kazi, Yesu akija utamsikia. Masikio yako ya rohoni kama yanafanya kazi vizuri, kama yanasikia vizuri, Yesu Kristo akirudi, hata kama umelala utamsikia, kwa sababu masikio ya rohoni hayaathiriwi na kitu chochote kile cha kimwili, na shughuli yoyote ile ya kimwili, na kazi yoyote ile ya kimwili, hayaathiriwi. Sasa hayo masikio yatakuwaje active? Yatakuwaje kwamba yatakuwaje ni mazima? Hayo masikio ya rohoni yatakuwaje yanakuwa wakati wote yako tayari kusikia? Ni kwamba wewe kukesha kwenye maombi, kukesha kwenye kuomba, kesheni mkiomba, moyo wako usilemewe. Manake moyo wako ukilemewa na masumbufu ya dunia hii, ukilemewa na ulevi, ukilemewa na ulafi, hautakuwa na uwezo wa kusikia mambo ya rohoni. Manake wewe muda wote utakuwa ni wa mambo ya mwilini, ni wa mambo ya maisha ya mwilini. Haufikirii, hauwazi chochote kwa habari ya mambo ya rohoni, haufikirii, hauwazi chochote kwa habari ya Yesu Kristo. Hutoweza kwa sababu moyo wako tayari umeshalemewa na masumbufu ya dunia hii, na masumbufu ya dunia hii. Ndio maana tunahimizwa na kuambiwa, basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba, ili mpate kuokoka katika haya yote, katika haya yote yatakayotokea, na kusimama mbele za mwana wa Adamu, na kusimama mbele za mwana wa Adamu, ili uweze kuendelea kubaki katika wokovu. Yesu Kristo atakaporudi apate kuchukua, apate kunichukua, apate kutuchukua. Lazima tuwe watu wa kukesha na kuomba. Lazima tuwe watu wa kukesha na kuomba. Lazima tuwe watu wa kukesha na kuomba. Hebu imagine wewe ni mtu wa ibada, wewe ni mtu wa kusoma neno, wewe ni mtu wa kuomba. Je, huo muda shetani wa kukukamata ataupata saa ngapi? Huo muda wa shetani kukurudisha nyuma ataupata saa ngapi? Wewe ni mtu wa ibada, wewe ni mtu wa kuomba, wewe ni mtu wa kusoma neno, umekamilika, umeshiba, uko full package. Yani kama ni mwanajeshi tayari vitani umetimilika, una silaha zote. Biblia inasema vaeni silaha zote, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kumshinda mwovu ibilisi shetani. Umeshavaa silaha ya ibada, wewe ni mtu wa ibada, unafanya ibada, wewe kanisani haukosi, kila ibada kanisani upo, alafu umeshavaa silaha ya neno la Mungu, wewe ni mtu wa neno, umejaa neno, umejaa neno, alafu umeshavaa silaha ya maombi, wewe ni mtu wa maombi, jitu la maombi. Ukifika mahali ramandoko ropo zata ikaya mandoko zata yekete repo zata koya mando zata. Jesus, Jesus. Hakuna kitakachokutenga na uwepo wa Mungu, hakuna kitakachokutenga na upendo wa Mungu. Paulo anafika mahali anasema, kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Kitu gani kitanitenga na upendo wa Mungu? Rafiki yangu, hakufika mahali pa kusema hivyo kwa sababu kwa namna tu ya kimwili mwili. Kuna watu wao wanasema tu kwa namna ya kimwili. Alikuwa jitu la ibada. Paulo alikuwa ni jitu la ibada, jitu la neno, jitu la maombi. Alikuwa amekaa, ameshiba, ameshiba. Ndio maana akafika mahali, hakuna cha kunitenga na upendo wa Mungu, hakuna cha kunitenga na upendo wa Mungu. Na wewe rafiki yangu, kama utakuwa ni mtu wa ibada, kama utakuwa ni mtu wa neno, kama utakuwa ni mtu wa maombi, hakuna cha kukutenga na upendo wa Mungu, hakuna, hakuna. Ndio maana somo hili linasema mambo matatu ya kuzingatia ili uweze kuendelea mbele. Mambo matatu ya kuzingatia ili uweze kuendelea mbele. Kuwa mtu wa kuomba, zingatia uwe mtu wa kuomba kila wakati, kesha ukiomba. Kuna mtu mwingine hivi ninavyoongea anakaribia hata mwezi hajapata muda wa kuomba, hajakaa mbele za Mungu akiomba hata nusu saa, hajakaa. Akiomba maombi yake ni ya dakika 2-3, yale ya kuamka na kulala na ya kuombea chakula, basi imetosha. Analidhika, ameridhika na aliyo, afu anataka aepukane na majaribu, anataka asisumbuliwe, anataka asihangaishwe na shetani, anataka asihangaishwe na mapepo na majini, anataka biashara yake iende vizuri bila kufanya chochote kile. Rafiki yangu, hautatoboa kwa namna hiyo. Hauwezi toboa kwa namna hiyo, hautafika kwa namna hiyo. Lazima utaishi maisha ya wasiwasi, Lazima utaishi maisha ya kuhangaika, lazima utaishi maisha ya kutokuwa na amani. Umekaa siku nzima haujapata muda wa kuomba, umekaa wiki nzima hujapata muda wa kuomba. Wengine tangu Januari mpaka sasa hajafunga hata siku moja, hajakaa akafunga hata siku moja kwa ajili ya kuomba juu ya maisha yake ya kiroho au ya familia yake au ya kazi yake au ya biashara yake. Hajawahi hata siku moja, hajawahi. Hajawahi. Afu anajiita ni Mkristo na anataka kwenda mbinguni. How? Namna gani? Utaendaje mbinguni kwa namna gani? Shetani akuache kirahisi rahisi tu, kizembezembe tu uende mbinguni hivyo hivyo kirahisi rahisi tu, kirahisi rahisi? Hapana, sio kwa namna hiyo. Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, unatekwa na wenye nguvu. Unapataje nguvu? Unapokaa kwenye maombi. Rimandoko ropo zata yakamandoko ripo zata. Unapokaa kwenye maombi, unapokuwa jitu la maombi, ndipo unauteka ufalme wa mbinguni, ndipo unateka, unateka, unateka. Maana yake unajihakikishia kuingia mbinguni, unajihakikishia kukaa kwenye ufalme wa mbinguni, unajihakikishia. Maana yake shetani akija anakukuta saa zote umeconnect. Akipiga anaambiwa simu unayopiga haipatikani, simu unayopiga haipatikani, namba unayopiga haipatikani, haiko hewani. Akipiga inamkatia tu, kwa sababu kila akikucheki hivi anakukuta jitu la maombi. Mtazame Ayubu alipokuwa akienda anakuta amezingirwa tu, amezingirwa, akamwambia Mungu, kwa sababu umemzingira Ayubu ndio maana nakutumikia. Haikuwa kirahisi rahisi. Ayubu alikuwa jitu la maombi, alikuwa anakesha anaomba, alikuwa anakaa kwenye maombi, anakaa kwenye maombi. Ayubu alikuwa jitu la maombi, ndio maana anasema umemzingira, ndio maana nikienda sioni mlango wote wa kupita, sioni mlango wote wa kuingilia. Rafiki yangu, ukiwa ni jitu la maombi, shetani hawezi akakusumbua, hawezi akakutesa, wala mapepo wala nguvu za giza haziwezi zikakutesa wala kukusumbua. Hauwezi ukaharibiwa na kitu chochote, labda Mungu mwenyewe aruhusu aseme nenda kamguse, kama alivyoruhusu kwa Ayubu. Na ndio maana huwa nawaambia watu kwamba ukiwa umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uwe na uhakika jambo lolote linalotokea kwenye maisha yako ni Mungu kaliruhusu. Jambo lolote linalotokea kwenye maisha yako ni Mungu kaliruhusu. Labda uwe ni mtu uliokoka basi tu, ili mradi ujulikane umeokoka, hausomi neno, hauendi ibadani, hauombi. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, basi ujue maisha yako yatakuwa ni ya wasiwasi na mashaka. Lakini ukiwa ni jitu la neno, jitu la maombi, jitu la ibada, shetani anapata muda saa ngapi? Anapata nafasi wapi ya kukurudisha nyuma? Wapi anapata? Anapata wapi? Hawezi kupata. Ukiwa ni mtu umeshiba uko kamili, manake rohoni, kama vile ambavyo unaambiaga, kama vile ambavyo unavyokuwa unakula, unafanya mazoezi, unakula, unafanya mazoezi, unakula chakula bora na lishe nzuri, unafanya mazoezi, unafanya check up, saa ngapi utanyemelewa na magonjwa? Saa ngapi? Saa ngapi magonjwa yani utabaki kusikia kwamba kuna magonjwa fulani. Na ndio maana kuna vitu vingine tunaviishi, kuna maisha mengine tuna experience, sio kwa sababu hatuwezi kuyaepukana nayo, hatuwezi kuepukana nayo. Uwezekano mkubwa sana wa kuepukana nao upo, isipokuwa sisi ni wavivu. Sisi ni wavivu, tumekuwa wavivu, tumepitiliza. Yani tumekuwa wavivu, tumepitiliza. Mtu unakula vyakula vya mafuta kuanzia Januari to December, haufanyi mazoezi yoyote, halafu unataka uepukane na pressure, unataka uepukane na mwili kujaajaa, unataka usinenepe, unataka uwe na nani. Haujafanya mazoezi yoyote, unakula vyakula vya mafuta, halafu wewe ni mvivu, ni mtu wa kulalalala ovyo, hata kutembea utembea, hata kazi hufanyi. Yaani umekuwa mvivu, umekuwa mzembe, afu unataka uepukane na magonjwa ya kisukari, sijui magonjwa ya nini. Utaepukaje? Utaepukaje kama mtu hufanyi mazoezi, hufanyi nini? Umekuwa mvivu, umekuwa mzembe, haujitumi, afu unakula vyakula vya ovyo ovyo. Ndivyo ilivyo hata maisha ya rohoni. Kama wewe ni mvivu, hausomi neno, haufanyi ibada, hauombi, wewe ukiwa ni mvivu, utaepuka saa ngapi magonjwa ya kiroho? Magonjwa ya kiroho utayaepukaje? Hauwezi ukayaepuka magonjwa ya kiroho. Yapo magonjwa ya kiroho, na ndio maana kuna kufa kiroho. Ukiwa dormant, yani ukiwa mtu usiyekuwa mtu wa ibada, usiyekuwa mtu wa neno, usiyekuwa mtu wa maombi, lazima ufe kiroho. Lazima ufe kiroho. Na ukifa kiroho huwezi ukaendelea mbele kwenye safari ya wokovu. Utaendelea kuishi maisha ya kawaida, utaonekana na wewe ni Mkristo, lakini kumbe ni Mkristo ambaye ameshakufa kiroho. Yesu Kristo akirudi hauwezi ukaurithi uzima wa milele. Rafiki yangu, Tunatakiwa tukeshe tukiomba, tukeshe tukiomba kila wakati, tukeshe tukiomba kila wakati. Tusome tena kitabu cha Luka 22, Luka 22 hapo tuone kwa nini ni lazima kukesha tukiomba, kwa nini ni lazima kuomba kila wakati. Luka 22 na ule mstari wa 40, neno la Mungu linasema, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Rafiki yangu, unaweza ukachukulia kama kitu cha kawaida, lakini the more you pray, the more you become stronger out of evil. Kadri unavyoomba ndivyo unavyokuwa imara kuepukana na maovu, unavyokuwa imara kujitenga na maovu, kadri unavyozidi kuomba, kadri unavyozidi kuomba. Kwa hiyo you need to pray more. Unahitaji kuomba. Rimanda kapozata kaya pozata kaya pozata. Sema, e Bwana Yesu, ninaomba unipe neema ya kuongezeka katika kuomba. Ninaomba unipe neema ya kuongezeka katika kuomba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nakataa kila roho ya uvivu wa kutokuomba. Nakataa kila uvivu ndani yangu wa kutokuomba katika jina la Yesu. Rimando pozata eko yakazata. Rafiki yangu anasema ule mstari wa 40, Luka 22 mstari wa 40 anasemaje? Anasema kwamba alipofika mahali pale, ni mahali gani hapo? Hapo ilikuwa ni kwenye ule mlima Mzeituni. Ukisoma kwenye ile 39, hiyo Luka 22:39 anasema akatoka akaenda mpaka mlima Mzeituni kama ilivyokuwa desturi yake. Kama ilivyokuwa desturi yake. Manake ilikuwa desturi yake kila jioni anaenda mlima Mzeituni kuomba. Kila jioni anaenda mlima Mzeituni kuomba. Tunaambiwa alikuwa akienda anashinda mchana hekaluni anafundisha, lakini jioni yuko hekaluni kuomba. Nani huyo? Yesu Kristo mwenyewe, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, Mungu mwenye nguvu. Alipokuwa hapa duniani alikuwa ni jitu la maombi, alikuwa anaomba, alikuwa anaomba kila wakati, alikuwa anaenda mlima Mzeituni. Na ndio maana walipomkuta mahali pale, anasema wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, alipofika mahali pale wapi? Kwenye mlima Mzeituni, mahali alipokuwa anaenda kuomba, akawaambia ombeni kwamba msiingie majaribuni, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Wewe hautaki kuingia majaribuni, hautaki na kuomba. Saa ngapi usiingie majaribuni? Hutaki kuomba na hautaki majaribu. Lazima ukiwa unagoma kuomba, ukiwa unakataa kuomba, tarajia kupata majaribu, tarajia kujaribiwa. Tena unajaribiwa usikoweza kusaidika. Maana yake Mungu anasema sitaruhusu mjaribiwe kiasi msichoweza. Lazima uwe mtu wa maombi. Kama unataka Mungu asiruhusu ujaribiwe zaidi ya vile usivyoweza, lazima uwe mtu wa maombi. Maana yake kila jaribu analoruhusu kwako, lazima ana uhakika unaweza wa kulistahimili, lazima anajua una uhakika wa kuvumilia. Na ndio maana tuko katika hii safari ya wokovu, lazima tukutane na changamoto za aina mbalimbali. Sasa hizo changamoto zikitokea, tunawezaje kuzihandle? Tunawezaje kuzibeba? Unawezaje kuzibeba? Kama sio mtu wa maombi, hauwezi ukabeba hizo changamoto. Maana yake zikija zinakutana huko imara ukiwa wewe ni mtu wa maombi. Zikikukuta huko imara, zinakuacha huko imara, unaendelea na safari. Lakini yule mtu ambaye sio mtu wa maombi, changamoto zikija zinamkuta yuko dhaifu, zinambeba na yeye mwenyewe anaondoka. Hawezi kustahimili, hawezi kusimama, hawezi kuwa imara. Ndio maana Yesu Kristo anatusisitiza, kesheni mkiomba, kesheni mkiomba. Anasema alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Maana yake tunatakiwa kuomba ili tusiweze kuingia majaribuni. Ukisoma ule mstari wa 46 anasema akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Huyu Yesu mzuri sana, huyu Yesu mzuri sana. Ramando kopozata. Anasema akawaambia, mbona mmelala? Tuanzie mstari wa 45, anasema alipoondoka katika kuomba kwake, alipoondoka, nani huyo? Yesu. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni, Akawaambia, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni, akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Anawaambia, mbona mmelala usingizi? Alipotoka yeye kuomba, ameenda nao kuomba, lakini alipofika kule wao wakasinzia kwenye ule mlima Mzeituni, wao wakalala wakasinzia. Lakini hapa anawaambia ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Anasema ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Rafiki yangu, unataka kuepukana na majaribu, omba. Kuwa mtu wa kuomba kila wakati, kila wakati. Huwa nawaeleza rafiki zangu, hata ukiwa kwenye kazi yako, unakuwa kwenye biashara yako, unakuwa ofisini, unakuwa unalima, unakuwa hapa, omba, omba, omba. Ukisikia kuomba, omba. Ramandoko ropo zata ika ya mandoko zata yekete repo zata. Kuna vitu vingine hauvipati sio kwa sababu haustahili, hauvipati kwa sababu hauombi, kwa sababu unapofika tu mahali pale unakutana na nguvu zingine zinazokuzuia juu ya jambo hilo usilipate. Lakini kama wewe ni mtu wa maombi, ukianza, ukifika tu mahali pale unasema ramanda kapaziko ropo zata kaya mando zata, ninateka kila kitu kilicho mahali hapa, ninakamata na kumiliki kila kilicho changu mahali hapa. Ukifika ukafanya namna hiyo, ukawa mtu wa kunena na kuomba mahali hapo na kueleza, kuna vitu vingine utashangaa vinatokea kwenye maisha yako hata hujui vimewezekanaje, vimetokeaje. Yani kabla watu wengine hawajakushangaa, wewe mwenyewe unajishangaa, hivi nimewezaje, hivi imekuwaje, hivi nimepataje jambo hili? Lakini kuna mahali pengine utaona maisha ni magumu, utaona maisha ni mazito, utaona maisha hayawezekani, kwa sababu wewe sio mtu wa maombi, sio wewe mtu wa maombi. Ukifika mahali pale unakutana na vizuizi na wewe hauombi, unataka tu ufanye, unafanya kichwa kichwa. Anasema ombeni lolote kwa jina langu nanyi mtapewa. Tuombe kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu nasi tutapewa. Lakini anasema kabla ya kuomba lazima uwe unajua huu mstari unaosema hivi kwamba tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishiwa. Maana yake wewe unapoenda mahali pale, wewe ni jitu la maombi, wewe ni jitu la ibada, wewe ni jitu la neno. Umeweka neno la Mungu ndani yako, halafu unafanya ibada kwa uaminifu na pia unaomba. Maana yake ukifika mahali pale ukiomba lolote kwa jina la Yesu, kila lolote lililoko haki yako mahali pale utakapofika lazima ulipate, lazima upewe, lazima uchukue, lazima umiliki, lazima utawale. Lakini wewe unataka tu kuomba alafu sio mtu wa neno, unataka kuomba sio mtu wa ibada. Yaani hivi ninavyoongea, huenda tangu Januari wewe haujawahi kwenda hata kanisani. Unasubiria mpaka Pasaka ndo uende, unasubiria mpaka Krismasi ndo uende ibadani, alafu unataka Mungu akutendee, akufanyie sawa na mapenzi yako. Unataka Mungu lolote unalomuomba akutendee. Ni Mungu gani huyo? Mungu hayuko namna hiyo. Anasema nalitazama neno langu nipate kulitimiza. Analitazamaje neno? Wewe umekuwa mtu wa ibada, wewe umekuwa mtu wa neno, halafu pia umekuwa mtu wa maombi. Saa ngapi asikujibu lolote utakaloomba kwa jina la Yesu? Kala mando ropo zata ikayaka pazata. Usikubali rafiki yangu kuishi maisha ya kizembe, usikubali kuishi maisha yasiyokuwa na utimilifu wa vile ambavyo Mungu ametaka uwe. Rafiki yangu usikubali, hakikisha unakuwa mtu wa maombi. Kesha ukiomba, kesha ukiomba, rimando kopozata eko ripapa. Hebu twende hapa mstari wa, twende kwenye hii Yakobo 5 mstari wa 16. Yakobo 5 mstari wa 16, tusikie neno la Mungu linasemaje. Yakobo 5 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Pointi niliyokuwa naitaka ni hapa, anasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Hebu tuongezee na huu mstari wa 17, kuna maneno mazuri hapa yanasema, mstari wa 17 anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Eliya alikuwa mwanadamu wa tabia kama zetu sisi. Rafiki yangu, Kuwa mtu wa maombi, kuwa jitu la maombi, rika pau zako rika. Hata kuna vitu vingine unahitaji vitokee kwenye maisha yako. Kuwa mtu wa maombi, usikubali kuishi kizembe kwenye hii dunia. Kuna vitu ni haki yako, ni halali yako. Kuna somo moja nitakuja nilifundisha, nasema ijue haki yako, ijue haki yako. Maana yake ukijua haki yako afu ukakaa kwenye maombi, lazima utamwona Bwana akitokeza, lazima utayaona matendo makuu ya Mungu juu ya maisha yako. Usisubirie mtu fulani akutendee miujiza, usisubirie kwamba uende fulani akuombee miujiza itokee. Wewe mwenyewe sasa hivi unayo nafasi na uwezo wa kukaa mbele za Mungu na kuamuru miujiza ikatendeka juu ya maisha yako, na juu ya familia yako, na juu ya ndugu zako, na juu ya kazi yako. Unao uwezo. Sema tu ni kwa kuwa umekuwa mvivu, hauna bidii katika kuomba, hauna bidii, umekuwa mvivu kwenye kuomba, hauna bidii, ndio maana unayaona mambo yamekuwa magumu. Unataka kuendelea mbele katika hii safari ya wokovu, hakikisha unakuwa mtu wa maombi. Nilikueleza kuwa mtu wa ibada, kuwa mtu wa neno, kuwa mtu wa maombi. Ukiweza kuzingatia mambo matatu, rafiki yangu, lazima mbingu uingie, lazima uingie mbinguni, kwa sababu ukikaa katika ile eneo, Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe, atakufundisha kwa uaminifu katika kuhakikisha mpaka unaurithi uzima wa milele, mpaka unaurithi uzima wa milele. Unatakiwa uwe jitu la maombi, kuwa na bidii, kesha ukiomba popote unapokuwa, muombe Mungu, omba, usiogope mazingira wala hali. Mungu tuliye naye ni mkuu sana, Mungu tuliye naye ni wauweza, Mungu tuliye naye. Wakati mwingine unapoanza kuomba unakutana na vitisho fulani vya kukuogopesha, kwa sababu unajua ukiendelea kuomba, maana yake ukiwa na bidii, unapoendelea kuwa na bidii katika kuomba, kuna vitu vingi utaviharibu, kuna kazi nyingi utaziharibu za mwovu shetani. Kwa hiyo wanataka usiendelee kuomba, wanaachilia vitisho, unatishiwa tishiwa, au wakati mwingine wanakuja na kuchezea, unaharibiwa vitu, unatishiwa tu ili uache kuomba. Rafiki yangu, unapoona mambo yameanza hivyo, na wewe ongeza bidii, ongeza bidii kwenye kuomba. Mwisho wa siku wao wenyewe watasalenda, watainua mikono na watakuacha, utaendelea na maisha yako na utaendelea kuishi sawa na mapenzi ya Mungu. Ramandoko ropo zata. Hebu tumalizie. Usisahau Elia alikuwa mwanadamu kama mwenye tabia moja na sisi, lakini alikuwa ni mtu wa maombi. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Acha nikupe ufunuo kidogo juu ya maombi. Nikupe ufunuo kidogo juu ya maombi. Ukisoma kitabu cha Ufunuo sura ya 5 na ule mstari wa 8, ufunuo huo juu ya maombi, nitakueleza kitu ambacho kinatendekaga kwa maombi unayoyaomba. Anasema hata alipokitoa kile kitabu, Ufunuo 5 mstari wa 8, anasema hata alipokitoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, vilivyojaa manukato. Hayo manukato ni nini? Ambayo ni maombi ya watakatifu. Manukato yaliyojaa kwenye vile vitasa na vinubi ni maombi ya watakatifu, ni maombi ya watakatifu. Wewe maombi yako yako kiasi gani kwenye hivyo vitasa? Ramando kopozata. Elewa kitu hiki rafiki yangu, ukiwa na bidii ya kuomba, ndio maana nikakueleza wewe mwenyewe una uwezo wa kuachilia na kutenda miujiza katika maisha yako, katika familia yako, katika kazi yako, katika jamii yako. Sema tu haujaongeza bidii katika kuomba, haujawa na bidii katika kuomba. Kwa sababu gani? Maombi yako jua ni manukato mbele za Mungu. Kama tunavyojua sifa ya manukato kwamba ni kutoa harufu nzuri, kutoa harufu nzuri. Na kadri manukato yanavyokuwa mengi ndivyo harufu yake inasikika kwa nguvu, inasikika kwa haraka, inasikika kwa wepesi, inasambaa na kuenea sehemu kubwa. Kwa hiyo ukiwa ni mtu wa maombi, manake maombi yako yanakuwa kwenye vile vitasa. Manake ukiwa ni mtu wa maombi, maombi yako yanakuwa mengi kwenye vile vitasa, kiasi kwamba ukianza tu kuomba harufu yako inasikika mbele za Mungu. Na ndio maana hata kuna wakati mwingine mtu nasikia yani fulani akitamka tu neno linakuwa, fulani akikwambia neno linakuwa, fulani akisema neno linakuwa. Sio kwa sababu yeye ana uwezo kuliko wewe. Wakati mwingine huenda ana uwezo, wewe una uwezo kuliko yeye, ila tu kwa kuwa hujajua nafasi ulionayo, kwa kuwa hujaitumia nafasi yako ulionayo vizuri, ndio maana unamwona yeye ni bora kuliko wewe. Ndio maana unamwona yeye ni ana nguvu na ana uwezo kuliko wewe. Kwa sababu gani? Wewe haujawekeza kwenye maombi, ila yeye amewekeza kwenye maombi. Rafiki yangu, ukiongeza bidii kwenye maombi unayoomba, utakuwa na nguvu kuliko hata huyo mtumishi unayemwamini, unayemtegemea. Utakuwa na nguvu kuliko hata hao unaoamini wana nguvu na wana uwezo kuliko wewe. Kwa nini? Kwa sababu Tunatakiwa kukesha kwenye maombi. Kila mmoja anayo nafasi ya kujaza maombi kwenye vile vitasa, kwenye vile vinubi. Kadri maombi yako yanavyokuwa mengi, hilo ni somo nitalifundisha siku nyingine. Kadri maombi yako yanavyokuwa mengi kwenye vile vitasa, ndivyo na harufu ya maombi yako inasikika kwa wepesi. Tumeambiwa ni manukato, maombi yaliyojaa ndani ya vile vitasa, maombi ya watakatifu ni manukato mbele za Mungu. Manake ile harufu ikisikika, yani wewe ukitamka tu neno kule kwenye maombi yako, harufu ya ile inafika mbele za Mungu. Mungu anatazama, anasema mwanangu anaomba, anataka nini? Mpatieni. Kwa sababu gani? Harufu yako inasikika kwa haraka sana mbele zake. Lakini kuna mtu mwingine maombi yake ni ya dakika 2, dakika 3, dakika 1, dakika 2, amemaliza, anaondoka, anaenda, alafu anataka asikiwe na Mungu. Wakati mwingine Mungu akusikie, ni Mungu akusikii. Yaani wewe unabakia tu kuishia tu kuishi hivyo hivyo, unasema Mungu anijibu, nimeomba, nimechoka, Mungu ajibu. Hapana, ninajua kuna wengine labda wameomba mwaka mzima, wameomba, wameomba, lakini bado Mungu hajafanya kile alichokuwa anataka. Rafiki yangu, usikate tamaa, usichoke, endelea mbele. Kuna watu waliomba miaka 21, miaka 21 anaombea kitu kimoja, Mungu ndo anakuja kutenda. Baada ya miaka 21 Mungu ndo anakuja kutenda. Rafiki yangu, kadri unavyozidi kukaa mbele za Mungu ndivyo unavyozidi kujiimarisha. Kadri unavyozidi kufanya maombi ndivyo unavyozidi kujiimarisha. Maombi yako, usisahau, maombi yako ni manukato mbele za Mungu. Anasema kwamba na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Rafiki yangu, unahitaji kuwa mtu wa maombi. Unahitaji kuwa mtu wa maombi. Kama unataka kuendelea mbele, unahitaji kuwa mtu wa maombi. Kama unataka unapoenda mbele za Mungu, Mungu awe anakujibu kila unachoomba. Unahitaji kuwa mtu wa maombi, kuomba kwa bidii, kuongeza muda wako wa kuomba. Ulikuwa unaomba dakika 10, ongeza, nenda dakika 20, nenda nusu saa, nenda lisaa. Unapoingia kwenye maombi, hakikisha unaondoa mawazo kwamba nitaondoka muda fulani. Ingia kwenye maombi, zama kwenye maombi, sema Bwana, nimejileta mbele zako, jimimine rika paziko ramando zata. Usianze kufikiria inatakiwa niombe haraka haraka afu niondoke niende kwenye shughuli zangu, niende kwenye kazi zangu. Tenga muda maalum wa kwenda mbele za Mungu, tenga muda wa kuomba, tenga uwe na muda maalum wa kuomba, halafu ukiwa kwenye kazi zako zile na shughuli zako unaendelea ramanda kapaziko ropo zata ikayaka pazata, lakini tayari una muda wako special wa kwenda mbele za Mungu kusema na Mungu wako. Nusu saa, lisaa, masaa mawili matatu, kaa mbele za Mungu kadri unavyoweza, kadri ya nguvu zako. Ukiweza kukaa mbele za Mungu katika maombi, afu ukawa ni mtu wa ibada, ukawa ni mtu wa kusoma neno, rafiki yangu, hautakuwa mtu wa kawaida, hautakuwa mtu wa kawaida. Na lazima mbingu uingie, lazima uingie mbinguni. Kwa nini? Kwa nini uingie mbinguni? Kwa sababu tayari umejiconnect na Mungu, tayari uko na Mungu, tayari maisha yako umejiweka mbele za Mungu. Manake ukiwa mtu wa ibada, ukiwa mtu wa kusoma neno, ukiwa mtu wa maombi, automatically wewe lazima utakuwa mtakatifu. Otherwise uwe unaigiza, uwe unaigiza, uwe unafanya vitu ili uonekane. Kama unafanya vitu ili uonekane, rafiki yangu, hata ungeomba masaa mangapi, hata ungesoma neno mara ngapi kwa siku, hata ungekesha ukisoma, hata ungefanya ibada kwa muda gani, mara ngapi au muda wote, hata ungefanyaje, kama unafanya vitu ili uonekane, haufanyi vitu kwa ajili ya kumwabudu Mungu kweli kweli, haufanyi vitu kwa kumaanisha. Kama unafanya ili uonekane, ili na wewe wakujue kwamba ni mtu wa ibada, ni mtu wa maombi, ni mtu wa neno, kama unafanya vitu ili uonekane, rafiki yangu, unapiga mbio bure, wala hutofika mahali popote. Na moja ya ishara ya kuonyesha kwamba wewe unafanya vitu ili uonekane, maana yake utakuwa unaishi maisha ya kutokueleweka, utakuwa unaishi maisha ya kutokuwa na kwamba wewe ni mtu wa namna gani, yaani maisha yako hayatoeleweka, hautokuwa na matunda katika maisha yako. Maana yake utakuwa ni mtu wa kuishi tu ili mradi, maana yake hauna mahali ulipoegemea. Rafiki yangu, kama unamaanisha kweli, unakaa mbele za Mungu, umemaanisha kumwabudu Mungu kweli kweli, umemaanisha kutafuta uso wa Mungu kweli kweli, umemaanisha kusoma neno la Mungu kweli kweli, rafiki yangu, hautoishi maisha ya kawaida, hautoishi maisha ya kawaida. Mtu yoyote aliyejikomiti kwa Mungu, tunamwona Daniel. Daniel alikuwa ni mtu wa neno, alikuwa ni mtu wa ibada, alikuwa ni mtu wa maombi. Angalia maisha yake alivyokuwa. Hakuwa mtu wa kawaida, hakuwa mtu wa kawaida. Hakuna mtu yoyote aliyejikomiti vizuri Aliyejiweka mbele za Mungu vizuri, aliyekuwa mtu wa ibada, aliyekuwa mtu wa maombi, aliyekuwa mtu wa neno kisawasawa, akaishi maisha ya kawaida, akaishi maisha ya kawaida au akaishi maisha ya kutokuacha historia kwenye huu ulimwengu. Rafiki yangu, yeyote unayemsoma kwenye Biblia, yeyote unayesikia habari zake kwenye Biblia, alitenda mambo makuu na maajabu. Alikuwa ni mtu wa ibada, alikuwa ni mtu wa neno, alikuwa ni mtu wa maombi. Hauwezi ukayakwepa haya mambo matatu kama unahitaji kuurithi uzima wa milele. Kama unahitaji kuurithi uzima wa milele, hauwezi ukaepukana na haya mambo matatu. Rafiki yangu, tunamhitaji Yesu Kristo ili aweze kutuwezesha. Huenda kuna mtu huwa unajaribu, unatamani na wewe uwe mtu wa maombi, lakini unashindwa. Kila ukianza unashindwa. Unatamani uwe mtu wa ibada, kila ukianza unashindwa. Unatamani uwe mtu wa kusoma neno, kila ukianza unashindwa. Rafiki yangu, nataka kwa hizi dakika chache tupate kuomba na wewe ambaye unasema unahitaji nguvu ya kuwa na bidii ya kuomba, nguvu ya kuwa na bidii ya ibada, nguvu ya kuwa na bidii ya kusoma neno. Wewe rafiki yangu unayesema unatamani kuwa mtu wa namna hiyo, nataka twende tukaombe pamoja rafiki yangu. Naomba utanifuatisha maombi haya. Ila kitu cha kwanza zingatia uwe umeokoka. Kama hujaokoka, naomba rafiki yangu nifuatishe maombi ya maana kama hujaokoka hautakuwa na nafasi ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yako. Hakuna nafasi ya Roho Mtakatifu kukaa ndani yako kama hujaokoka. Ila kama umeokoka, Roho Mtakatifu anao nafasi ya kukaa ndani yako. Wewe ambaye hujaokoka unamhitaji Yesu Kristo siku ya leo, naomba nifuatishe maombi haya ili umpe Roho Mtakatifu nafasi ya kukaa ndani yako. Naomba nifuatishe maombi haya. E Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Kuanzia leo ninakubali wewe Yesu kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. E Yesu, ninakuomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Asante Yesu kwa kunisamehe. Asante Yesu kwa kuniponya. Amen, amen. Amen, amen. Amini rafiki yangu kwamba umeokoka na Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na kuanzia sasa umempa Roho Mtakatifu nafasi ya kukaa ndani yako, naye atakufundisha na kukuongoza na kukuelekeza namna na jinsi ya kuishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Sasa tutaenda kuomba neema ya Mungu juu yako kwa habari ya kuwa mtu wa ibada, kwa habari ya kuwa mtu wa neno, kwa habari ya kuwa mtu wa maombi. Naomba unifuatishe maombi haya. Yeyote yule unayetamani nguvu ya kusoma neno, nguvu ya kuomba, nguvu ya ibada, nifuatishe maombi haya. E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na upendo wako. Na saa hii Bwana, ninakuhitaji unijaze nguvu. E Bwana mabwana, unijaze nguvu ya kusoma neno, unijaze nguvu ya kuomba, unijaze nguvu ya kufanya ibada. E Yesu, ninaomba unijaze nguvu. Ninaomba nguvu zako zitakazoniwezesha kuwa mtu wa ibada, zitakazoniwezesha kuwa mtu wa maombi, zitakazoniwezesha kuwa mtu wa neno, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana nitie nguvu, Yesu nitie nguvu, Bwana nitie nguvu, Yesu nitie nguvu. Amen, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja mmoja aliyenisikiliza. E Bwana, achilia neema juu yetu, mfalme wa amani, pa majeshi, tuweze kuendelea mbele katika wokovu, tuweze kuendelea mbele katika maisha haya ya utakatifu. Mungu wetu na Bwana wetu, tunahitaji utupe neema ya kuwa watu wa ibada, tunahitaji utupe neema ya kuwa watu wa maombi, tunahitaji utupe neema ya kuwa watu wa kusoma neno, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tusisikie kuchoka e Bwana, tusisikie kuchoka kusoma neno, tusisikie kuchoka kuomba, tusisikie kuchoka kwenda kanisani, tusisikie kuchoka e Bwana. Tunakataa kila roho ya uvivu inayotuzuia kusoma neno, inayotuzuia kufanya ibada, inayotuzuia e Bwana kuomba. Tunaikataa kila roho katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Tupe neema ya kuendelea mbele katika kukuabudu e Mungu, katika kuomba e Bwana, katika kusoma neno e Bwana, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Asante Bwana wetu na Mungu wetu kwa neema yako na upendo wako juu ya maisha yetu. Sifa, heshima na utukufu tunakurudishia Mungu kama unastahili, sasa na hata milele. Amen, amen.